Majina naitwa Rashid Mohamed. Kilichofanya mimi nikaanza biashara hii ni kwa sababu ya kuhamasika kupitia watu ambao wanafanana na mimi historia, ni wahitimu wenye elimu sawa na mimi, lakini maisha yao ni ya kawaida. Alafu kuna watu wengine ambao wao hatufanani historia, wana elimu ya kawaida, umri mdogo, lakini wana mafanikio makubwa sana kupitia hii biashara. Mimi ni graduate wa Bachelor in Clinical Medicine. Moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani sana katika maisha yangu ni kule kujipangia kwamba nifanye nini, niende wapi na wakati gani bila kuomba ruhusa, sio kwa mwajiri au kwa mtu yoyote, kitu ambacho biashara ndani ya miaka 2 imeweza kunisaidia. Moja ya vitu ambavyo pia nimefanikiwa ni kwamba nimeweza kushinda promo ya safari za ndani ya bara. Nimesafiri mwaka jana ambao ulikuwa mwaka wangu wa kwanza kwenye biashara kwenda Zanzibar, lakini pia mwaka huo huo kwenda Nairobi. Lakini mpaka sasa hivi niko mbioni muda si mrefu kushinda safari yangu ya kwanza Intercontinental mwaka huu. Lakini kama ilivyo biashara ni kwamba hakuna mafanikio yoyote ambayo yanatokea tu hivi hivi bila changamoto. Kwenye biashara hii of course yes, kuna changamoto ambazo kwa watu ambao hawana focus, watu ambao hawana ndoto kubwa, ni ngumu sana kuweza kuzivuka wakajikuta wanaishia njiani. Moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo ambayo siwezi kuisahau ni kukataliwa na watu wangu wa karibu. Imagine nimefanya kazi ya kufundisha katika vyuo vya afya na wenzangu madaktari, alafu nimeanza biashara na wafuata, lakini kuwaelezea, lakini kwa bahati mbaya wanaipokea in negative way na ikibidi kuona kama umepotea, alafu sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Kwa hiyo kama isingelikuwa focus na kujua ninachokitaka ni nini, basi ningeliweza kuacha na nikafanya mambo mengine, lakini nilistay na mpaka sasa hivi nafurahia, na hata wao wanatamani sasa kuanza. So kama wewe upo kwenye biashara hii au umekuja leo kwenye hii event kuangalia ukubwa wa hii biashara, biashara hii usitizame kwa jicho la kawaida, itizame kwa jicho kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa ni wa kawaida sana, ambao bado wanatupa hamasa sisi ambao tupo kufika huko juu. Kitu kimoja ambacho niseme ni kwamba ndoto sio zile ambazo zinakufanya au unaziona ukiwa umelala kwenye usingizi. Ndoto ni yale mambo yote ambayo yanakufanya unashindwa kulala muda wote usiku uko macho. Hayo ndiyo ambayo yamefanya watu wote ambao unaona wako hapa wana mafanikio wako BF Suma. Watu wote ambao unaona hawana mafanikio ni kwa sababu wanaogopa kufeli, kwa sababu mafanikio yameambatana na kufeli. Kufeli ni kwamba umeanguka lakini unasimama kuendelea ufikie mafanikio. Sasa kama unaogopa kuanza kwa sababu ya kuogopa kufeli, hautofanikiwa kamwe. Hata hawa wote ambao tuko hapa tulianza, kuna sehemu tulianguka, lakini tukaendelea kufanya tukiwa tunatazama tunachokihitaji kule mbele, kwa sababu ndoto huwa kweli ukiamua kuzifuata.